Wanaweka bajeti na kuhakikisha kwamba kwenye kila halmashauri kuna shule zinatengwa kwa ajili ya kuwa na vitengo hivi mahususi kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo wito wangu kwanza kwa jamii, kwanza tuwapende na tuwathamini, tusiwabague, tusiwatenge. Wazazi ambao kwa namna moja ama nyingine unakuwa nyumbani unawaficha, unawaweka ndani watoto wao, hapana. Serikali imeshajitolea kuona umuhimu wao kwamba na wao ni watoto wa kawaida kama wengine na kwamba wanatakiwa wapate elimu na jamii iwe pamoja nao. Kwa hiyo wito wangu kwamba enyi mzazi mlezi ambao nyumbani unajua una mtoto mwenye mahitaji maalum, usimwache nyumbani, mtoe nje. Lakini pia sisi wanajamii, hebu tujifunze kujitoa kwa ajili ya watoto hawa. Hakika ni uwekezaji bora katika jamii zetu, lakini katika utu pia, na ni sadaka kubwa mno, ili Mungu azidi kutupa mafanikio zaidi. Lakini pia nikumbushe wadau wengine, pamoja tunasaidia shule hizi. Tunashukuru serikali inatoa bajeti kwa ajili ya chakula, lakini utaona kama leo shule yetu hii tumeweza, mabweni yalikuwa tayari, lakini walikuwa wanashindwa kutumika kwa sababu hakuna vitanda. Leo nimeleta vitanda, lakini bado wana changamoto za maji, walimu. Tena niombe hasa wizara yetu ya TAMISEMI, mnaweka juhudi kubwa sana kuweka bajeti ya chakula, lakini naomba mkumbuke na bajeti pia ya kuleta walimu kwa ajili ya watoto hawa. Mazingira yako mazuri, lakini wanahitaji wataalamu hawa ili waweze kuwafundisha. Kwa hiyo wafanyabiashara, wadau, wakulima, tukumbuke kuchangia katika shule hizi zetu basi, kwa sababu bado changamoto zipo za hapa na pale.
Kwa kweli nimefurahi sana kupokea msaada huu ambao umenitia moyo na kunifariji. Maana kwa muda mrefu tulikuwa tunasubiri zawadi kama hii, haikuwahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge wetu wa viti maalum vijana wa taifa kwa kutuletea msaada huu. Mungu ambariki sana. Na vile vile nilikuwa namuomba kwa kweli asikate tamaa, maana pale anapotoa Mungu anamuongezea. Nikushukuru sana na nikuombe popote unakokwenda Mungu awe pamoja nawe. Kwa kweli watoto hawa nishukuru jamii. Jamii tunashirikiana, maana vile vile kile kidogo wanachokipata wanatusaidia. Kwa mfano, wakati mwingine wanaweza wakaleta sukari, chumvi, sabuni, kidogo kidogo kadri walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni maombi pia huu msaada ambao tumepewa waupokee kwa mikono miwili, na pale nao wanakoweza basi na wenyewe wasichoke kuendelea kutusaidia ili tuweze kuwatia moyo, na wale wafadhili ambao wana nia ya kutupatia misaada kama hii basi wajitokeze kwa wingi.